Watazamaji, baada ya kuangalia kuhusu mabadiliko katika maisha ya Mrima, tunaingia katika sura ya tatu ambapo tunaangazia tofauti iliyokuwepo baina ya Waketwa na Wakule na ule ubaguzi uliokuwepo na namna ambavyo sura hii itakuza ubaguzi huo. Kwa hivyo sura hii inapoanza, tunaiona serikali ya Matuo ikiendelea kuendeleza ukabila katika kuwaajiri Wakule ambao hawakuwa wamehitimu, huku Waketwa ambao wangefanya kazi hizo wakinyimwa nafasi hiyo. Kwa hivyo yale mapendeleo katika uajiri yalifanya kukawa na mtafaruku, kukawa na jambo ambalo lilionyesha kwamba kuna mgao. Wengi walifanya kazi ambazo hawakusomea, hao ni wale Wakule, na mwandishi amedhihirisha kwa mifano kadhaa. Anasema kwamba Wakule wengi walioajiriwa kama manahodha wa kijeshi wali vigongesha vyombo vile kwenye miamba na kusababisha watu wengi kupoteza maisha yao. Walimu pia ambao hawakuhitimu waliajiriwa. Vijana wengi ambao walikuwa ni Waketwa walihangaika mijini kwani walikosa kazi. Ufisadi ukajaa katika eneo lile. Kukawa kwamba pia misitu ilifisidiwa, na kutokana na kule kupungua kwa misitu, basi chemichemi za maji zikakauka, na baada ya hapo baadaye tunaona kwamba Mangwasha naye anaendelea na bidii katika kazi yake katika ofisi ya Chifu Mshabaha. Na Mangwasha aliongozwa na maneno ambayo aliyapata kutoka kwa wazazi wake kwamba uzembe haufai, uzembe ni likizo ya wajinga. Hata hivyo, alipokuwa akiwatazama wale vijana ambao walikuwa wanazembea, hawana la kufanya, jambo lile lilikuwa linamuudhi. Baadaye Mangwasha anamtegemea Lonare kwa ushauri, na Lonare naye anakuza biashara yake ya usafiri licha ya kuhangaishwa na serikali ya Mtemi Lesulia. Huyu Lonare ndiye ambaye alikuwa ni kiongozi wa Waketwa. Ushupavu wake na ukakamavu wake katika masuala mengi ulidhihirika, na hivyo Waketwa wengi kama sio wote wakawa na imani kwake. Kwa hivyo mazoea ya Lonare ya kuzungumza na Mangwasha, kumtembelea pale ofisini kwa Chifu Mshabaha, yanaendelea kuonekana. Yeye alidhamini ujasiri wa Mangwasha, ndiposa akawa amemkaribia, akawa ni rafiki yake, na hivyo alikuwa akimshajiisha Mangwasha ambaye alitumika. Mwandishi anasema kwamba Mangwasha alitumika kama topasi, alitumika pia kama tarishi katika ofisi ile. Hata hivyo Mangwasha alitia bidii. Katika sifa hizi za Lonare pia tunaona kwamba alidhamini elimu ya watoto wake na anawapeleka ng'ambo, kwani Mtemi alikuwa bado anaendeleza ule ubaguzi na Waketwa ambao walikuwa wamesoma, wamehitimu, hawakupata kazi. Mtemi Lesulia naye na Sagilu waliendeleza chuki yao kwa huyu Lonare na kupanga njama za kumwangamiza, lakini tulisema awali kwamba haikuwezekana kwa Lonare vile njama hizo zilitibuliwa kabla hazijaweza kufanikiwa. Nchi hii ya Matuo hivyo basi baadaye inaingia katika uchaguzi ambapo inadhihirika kwamba kuna vyama viwili ambavyo vilikuwa vikuu. Kulikuwa na chama cha mamlaka chake Mtemi Lesulia, kulikuwa na chama cha ushirika chake Lonare ambacho baadaye tutamwona Mwamba akigombea kiti cha eneo bunge, mwakilishi wa eneo bunge, na atashinda kupitia chama hiki cha ushirika. Kile kiti cha chama cha ushirika, cha mwakilishi wa eneo bunge tutamwona pia baadaye Sagilu akigombea. Kwa hivyo watakuwa pamoja na Mwamba katika kugombea kile kiti cha mwakilishi wa eneo bunge. Basi Mangwasha naye anamwarifu Lonare kuhusu majalada ambayo aliweza kutambua kwamba pale katika ofisi ya chifu akiendelea na kazi yaliletwa na watu fulani, watu watano. Na alipoyasikiza yale mazungumzo baina ya watu hawa watano na Chifu Mshabaha, aligundua kwamba kile ambacho kilikuwa kinazungumziwa kulikuwa ni kuhamishwa kwa Waketwa. Baadaye katika sura hii ya tatu tunakuja kuona kwamba umaskini wa Mangwasha unajitokeza na inabidi Mangwasha kwa sababu ya kupungukiwa na fedha aweze kukopa vitu dukani, kwa sababu wanawe walionekana pia wameishiwa. Kwa hivyo vitu vya kawaida viliweza kuwa vimepunguka katika nyumba yake.
Mama na mwalimu walisema uninunulie sare mpya.
Mimi pia mama, mwalimu aliniambia nisiende shule kama sina sare mpya.
Inadhihirika kwamba watoto wa Mangwasha, mikoba ambayo wanatumia kubebea vitu wakienda shule pia ilikuwa imechakaa kiasi cha kwamba inadondosha vitabu. Basi Mangwasha anamwarifu Lonare kuhusu majalada yale ambayo yaliletwa pale katika ofisi ya Chifu Mshabaha, na wanazungumzia kuhusiana na jambo hilo, kisha wanaliangazia lile jambo ambalo lilizungumziwa ofisini kwamba Waketwa walipangiwa kuhamishwa. Basi kutokana na jambo hilo, baadaye tutakuja kumwona Sagilu akienda nyumbani kwa Mangwasha na kiini chake pia kitakuwa kikiandamana na mpango huu ambao wanao. Hata hivyo, ilikuwa ni kwamba Sagilu alikuwa amebeba bahasha na alikuwa tayari amefaulu kumtorosha Mrima kutoka nyumba yake na akampeleka kule Pondamali kwenye ulevi. Sifa ya Mangwasha itadhihirika hapa kwa sababu zile pesa ambazo aliletewa na Sagilu aliweza kuzikataa. Baadaye tunakuja kuona kwamba Mangwasha ataota ndoto akiwa amelala, na katika ndoto hii atakuwa akikabiliana na vitu viwili. Ataona moto ambao utakuwa ukiteketeza mtaa wa Matango, kisha ataona jinyama, na ili jinyama lilikuwa linapozungumza manoti yanapeperuka kutoka mdomoni mwake. Sura hii inapoisha, Mangwasha anawachukua wanawe na wanaweza kuondoka kule Matango. Kwa hivyo ndoto hii ya Mangwasha inadhihirisha kwamba alisumbuka kwa sababu ya Sagilu na vile ambavyo Sagilu alikuwa akifanya jitihada ili kuweza kuharibu familia yake. Jambo hili liliweza kumsumbua, pengine ndio analiwazia jambo hili sana na linatukia katika ndoto ambazo ama ndoto ambayo ataota. Kwa hivyo sijui kama wenzangu wana jambo ambalo wataongeza katika eneo hilo ama sura hiyo. Nitaona kama tutaangazia mandhari ambayo yanadhihirika katika sura hii ya tatu. Walimu wenzangu.
Asante mwalimu. Asante sana, nashukuru kwa kuweza kufanya utiririko mzuri. Kile ambacho nagundua katika uhakiki wa mtiririko katika sura hii ni kwamba kuna uhusiano mkubwa baina ya matukio katika sura hii na yale ambayo tuliona katika sura ya kwanza. Baadhi ya matukio yaliyo katika sura ya tatu yanatujazia yale mapengo ambayo tulishuhudia katika sura ya kwanza. Kumbuka katika sura ya kwanza tunampata Mangwasha akiwa pale kanisani amekosa makao, na tunapoingia katika sura hii tunaona kwamba kweli ilikuwa ni wakati wa usiku, mandhari ya usiku, alipoota, kisha anapogutuka anaona moto unateketeza mtaa wa Matango.
Naam. Ni kweli.
Hapo ndipo sasa alipoweza kuondoka na kwenda kule kanisani. Kwa hivyo hii ni sura ambayo inajaliza na kuchangia mtiririko katika sura ya kwanza.
Kweli.
Vile vile ni sura ambayo inaendelea bado kumkuza yule mhusika mkuu ambaye tumemuona kutoka sura ya kwanza. Kumbuka Mangwasha tumemuona akitajwa katika sura ya kwanza. Sura ya pili amejitokeza pale alipofanya harusi, na tunazidi kuona zile sifa zake chanya za uchapakazi bila kubagua zikijitokeza katika sura hii.
Naam.
Ni sura nzuri ambayo inakuza yaliyojengwa mwanzoni.
Naam.
Asante sana mwalimu.
Kweli mwalimu.
Una la kuongezea mwalimu?
Asante mwalimu.
Ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru sana mwalimu Bwana Karanja kwa kuitendea sura hii haki yake, ya kwamba utiririko huo kama Bwana Ombasa anavyotamatisha kusema ya kwamba yale yaliyotangulizwa kwenye sura za kwanza mbili tunayapata hapa.
Naam. Naam.
Naam, sifa za wahusika kina Mangwasha tunazipata zikifululizwa hapa. Kadhalika maudhui yale ya ukabila yanakuzwa hapa, tunavyoona hata wanavyowatendea wenzao hawa Waketwa. Tunaona kwamba ubaguzi unaendelezwa na mambo mengi ambayo yamejitokeza yanaendelezwa kukuzwa kama mwandishi anavyofanya. Asante sana. Kwa hivyo ningependa sasa twende kwenye sehemu ya pili ya mandhari kwenye sura hii ya tatu.
Mandhari katika sura hii ya tatu, yale ambayo yanadhihirika wazi ni mandhari yale ya afisi ya chifu, na pale palikuwa ni mahali pa kazi pa Mangwasha.
Naam.
Ni pale katika afisi ya chifu ambapo mipango ya kuwafurusha Waketwa inapangwa, na mandhari yale tunavyoyaona ni kwamba yalikuwa ni kiini ambacho yalitoa nafasi nzuri ya kuweza kuangazia kuhusu kule kufurushwa kwa Waketwa, ule ubaguzi na yale masuala ya uongozi ambayo yatajitokeza baadaye katika sura hii. Kwa hivyo katika afisi hii ya chifu, jambo la kwanza ni kwamba tunaangazia maudhui, kwa sababu kuna kule kufurushwa kwa Waketwa, kuna suala hili la ubaguzi wa kijamii, wa kikabila ambao utajitokeza. Kutakuwa na maudhui yale ambayo yanadhihirika katika ofisi hii. Lingine ni kwamba tumesema kwamba ule ukabila utazidi kuendelezwa, na ule ukabila ulianzia pale katika afisi hii tulipokuwa tukiona juhudi ambazo zilikuwa zinaendelea pale baina ya Chifu Mshabaha na wale wanaume ambao waliingia pale. Kwa hivyo jambo lingine ni kwamba tunaona ni kana kwamba kutakuwa na ukombozi ambao utaanzia pale katika afisi ya Chifu Mshabaha, kwa sababu Mangwasha anapotambua kwamba kuna juhudi hizi, hata nyamazia jambo lile, atafanya mambo mengine ili aweze kuhakikisha kwamba mipango ambayo Waketwa walipangiwa haitaweza kufaulu.
Kweli, kweli.
Kwa hivyo kuna ukombozi pale, na ukombozi huu bado ni maudhui
Ni kweli.
Maudhui.
kweli, lakini pia kuna sifa ambazo zitajitokeza pale katika mandhari yale ya ofisi ya Chifu Mshabaha, kwamba chifu mwenyewe alikuwa ni mkabila, aliongoza katika jitihada hizi za kuwafurusha Waketwa.
Naam. Okay.
Huu ni ukabila.
Naam.
Baadaye pengine tutaona kwamba chifu huyu pia alikuwa na ukatili.
Naam.
Ule ukabila unafungamana na sifa yake ya kuwa katili. Kwa hivyo pale katika afisi hii pia kuna kule kukuza ploti, kwa sababu vitushi vinafululiza kuhusiana na matukio yote ambayo yaliweza kufanyika pale katika afisi hii.
Naam.
Nizungumzie kuhusu mandhari mengine ambayo yanajitokeza ni katika nyumba ya Mangwasha.
Naam.
Tumetaja kwamba pale katika nyumba ya Mangwasha umaskini ulidhihirika,
Vipi ikifika tarehe kama hii, vitu huniishia? Sio chumvi, sio mafuta ya kupika, sio sukari. La haula, kesho itabidi nikamwone mwalimu mkuu, angalau avumilie watoto hadi mwisho wa mwezi.
inabidi awe mkopaji pale katika kijiduka kilichokuwa karibu naye. Kwa hivyo kuna mandhari ya pili ambayo ni mandhari ya nyumba ya Mangwasha, inakuza maudhui ya umaskini. Jambo lingine ni kwamba mandhari haya ya nyumba ya Mangwasha yanakuza ule uaminifu wa Chifu Mshabaha, uaminifu wa Mangwasha, kwa sababu baadaye tutamwona Sagilu akija pale katika nyumba ya Mangwasha na anajipoteka pale kwenye kochi, lakini Mangwasha hata akiletewa kile kishawishi cha pesa ambazo alihitaji sana wakati huo, atakataa ushawishi huu kwa sababu yeye ni mwaminifu.
Katika ndoa yake.
Kweli.
Kuna jambo lingine katika nyumba hii ya Mangwasha ambalo ni kukuza ploti, kwa sababu tunamwona Sagilu na namna ambavyo anaingia pale katika nyumba ya Mangwasha. Kwa hivyo kuna hiyo ploti imekuzwa pale, vitushi vinatiririka. Nyumba ya Mangwasha hatimaye inakuza mtindo.
Naam.
Kuna sadfa ambayo itajitokeza pale kwamba wakati Sagilu ataingia tu katika nyumba ya Mangwasha atampata Mangwasha ndani.
Naam. Naam.
Kwa hivyo inaonekana ni kana kwamba pengine kuna jambo ambalo lilikuwa limepangwa hata kama halikuwa limepangwa,
Naam.
Naam.
inajitokeza tu kuwa ni sadfa. Hayo ni mandhari ya pili, nyumba ya Mangwasha, na tunaingia katika mandhari mengine. Mandhari ya nchi ya Matuo kwa ujumla inaonekana kwamba ni mahali penye utabaka, ni mahali ambapo Waketwa wanaonekana kwamba wamedunishwa. Waketwa ni walalahoi, Wakule nao wanaonekana ni wenye nchi. Kwa hivyo katika nchi hii ya Matuo, kwa sababu mengi yameelezewa katika sura hii, kutakuwa na maudhui ya uongozi mbaya wa Mtemi Lesulia ambao pia unaonekana. Katika nchi hii ya Matuo, misitu inaonekana kwamba imefisidiwa, misitu imeisha, chemichemi za maji zimekauka, vyakula vimekuwa adimu, njaa imebisha hodi, na jambo hili litasababisha pengine yale mapinduzi baadaye ambayo tutakuja kuona yakifanyika katika sura za kule mbele, kwa sababu watu watachoka na mateso ambayo wanapitia. Kuna mandhari mengine katika sura hii na ni mtaa wa Matango.
Naam.
Mtaa huu wa Matango ulijaa wajasiriamali. Mwandishi anasema kwamba ulijaa Waketwa, na mwandishi anasema kwamba Waketwa walikuwa ni wajasiriamali,
Naam.
Kweli.
hawakuchagua kazi, waliweza kufanya
Fanya kazi zote.
Wenye bidii.
kazi zote. Kwa hivyo kuna maudhui ya bidii ambayo yanakuzwa hapa katika mtaa huu wa Matango, na ni maudhui ya bidii ya Waketwa. Mtaa wa Matango pia unakuza sifa za Sagilu. Sagilu alitaka kuwafurusha Waketwa waende kwao Ndengoni, lakini nia yake ilikuwa ni kwamba hawa Waketwa waende wakachaguane kule ili Sagilu aweze kupata nafasi ya kuchaguliwa. Jambo lingine ni kwamba mandhari ya mtaa wa Matango yanakuza plot ya hadithi, kwa sababu mambo mengi yanafanyika pale katika mtaa huu.
Naam. Naam.
Nafikiri kwa mandhari hayo, labda kuwe na jambo ambalo mtaona tuongeze katika mandhari hayo, ama mandhari ambayo mtaona yanajitokeza.
Safi.
Karibu
Hoja ya kuongeza tu ni hoja moja tu kuhusu umuhimu wa mazingira ya mtaa wa Matango. Nadhani pia tunapohakiki kwa kina tutaona kwamba licha ya kwamba waliokuwa wakiishi katika mtaa wa Matango ndio walikuwa wamebaguliwa, wengi walikuwa ni watu wa kima cha chini, hawajaonyesha mgawanyiko, bado wako pamoja, watu kama vile kina Mangwasha. Kwa hivyo kwa namna fulani tutaona kwamba kuna maudhui ya umoja wa kijamii yanayoanza kujitokeza na kupaliliwa katika yale mandhari ya watu ambao wanabaguliwa kikabila. Ni hilo tu mwalimu. Asante. Safi.
Mwalimu Kariuki, una jambo la kuongeza?
Naam. Nitaongeza kwamba katika mandhari kuna hilo swala la mbinu ya sadfa ambayo ina ncha mbili, ya kwamba bali na kuwa kuna sadfa hii ambapo Mangwasha katika harakati na juhudi zake za kutafuta kilichompata mumewe Mrima, anampata na jibu lingine kwamba Mrima bali na kupotelea kule ulevini, kuna yule anayemsababishia ulevi huu.
Naam.
Kwa hivyo anapata jibu moja kwa moja ni nini kinachomsukumisha
Potea nyumbani.
kupotea kule nyumbani. Kwa hivyo hiyo sadfa inampa jibu ya kwamba wale wanaopinga jamii hii, wale waliopinga ndoa yake, ndio ambao wanamfadhili Mrima kuhakikisha ya kwamba ametoweka na kupotelea kule ulevini.
Ulevini.
Kwa hivyo inakuwa ni sadfa ambayo ina ncha mbili. Wakati ambapo anamtafuta mumewe kujua shida ilitokea ni nini, ndipo ambapo sasa tena unampata nani anafika kwake jioni usiku na mapesa.
Usiku na mapesa.
Sasa lile jibu linajitokeza tena ya kwamba anasaka jibu, jibu linatokea, mumewe hayuko peke yake, ana wale maadui, mabebedui wake wanamsukumiza mzee wake kule ulevini, kadhalika ndio huyu amekuja kumtafuta, kumwandama yeye.
Kweli.
Kwa hivyo hayo yote ni kwa sababu ya kumwandama na kumuinda kimapenzi huyu Mangwasha.
Mangwasha.
Shukrani sana mwalimu.
Safi.
Sasa kutokana na hayo tumepata, nafikiri yameweza kuangazia mapana na marefu ya mandhari ya sura hiyo, sura ya 3.
Kweli. Naam.
Na
Sasa unaweza kutizama filamu zote za Setbooks popote ulipo wakati wowote ukitumia simu yako ya rununu. Download Soma Sasa app katika Play Store kwenye simu yako, ubonyeze play na uendelee kutizama filamu zote za Setbooks zikiwemo filamu ya Bembea ya Maisha, filamu ya Nguu za Jadi, filamu ya Mapambazuko ya Machweo, filamu ya The Samaritan, filamu ya Fathers of Nations, filamu ya An Artist of the Floating World, filamu ya Parliament of Owls na filamu ya Silent Song and Other Stories. Unaweza kutizama hizi na filamu zingine nyingi za masomo. Soma Sasa app, masomo mkononi. Tupigie simu kupitia 0722751375. Tembelea tovuti yetu www.climaxpublishers.org. Soma Sasa app, revision in your hands.